Sana. Bwana, hivyo ndo namna watu wanatunza jamani. Haya. Gea. Tafadhali. Gea Habib. Mpigeni taarabu Gea Habib tafadhali.
Mama zangu unaona hapa. Nilikuwa mimi nilikuwa namuita wifi yangu, niko mdogo. Mara yangu ya kwanza napelekwa boarding, Malkia alikuwa nimechoka, nishalipa ada, mtampeleka. Kakangu akasema mimi nimechoka, subiri nimpigie wifi yako akupeleke. Kwa hiyo mara yangu ya kwanza napelekwa boarding darasa la 5, Mishibomba ndo alinipeleka. Kwa hiyo nampenda sana na ameniona toka niko kama kingwendu tu. Sasa hivi nimekuwa bonge la bibi. Asante.
Studio hii meza hii anakuaga nayo. Kwa hiyo ameniambia sisi wengine bado bado, ila Pablo ametuzidi. Pablo, karibu utoe neno kwa niaba ya wajomba.
Haya, Uncle Pablo, mjomba wa baby girl tarajiwa, eh? Wajomba maproducer ambao wanatupikia vitu tuna enjoy. Karibu hapa mdogo wangu, usemee vizuri tukusikie. Karibu Pablo.
Bana, mambo vipi? Kwanza mimi na furaha kubwa sana kwa sababu tajiri yangu, bosi wangu, rafiki yangu, mshauri wangu anaenda kutimiza ndoto yake na kupata furaha ya maisha. Anaenda kuwa mama. Anko akija sisi tupo, kuna anko Paso pale, Gudi, Salu, Malenga, tuko pale tunajiandaa kwa sababu ya kumtoa toa. Yaani huyu utapata shida, tutamtoa akaenjoy sehemu sehemu, tunakurudishia hapa anko. Tuko hapa anko. Lakini tuna furaha sana, tuna enjoy sana kuweko hapa. Mimi kwa niaba ya maproducer wenzangu pale tuko hapa tuna enjoy, tunafurahi, tunamsubiria anko. Mwenyezi Mungu, tutapiga dua nyingi, Mwenyezi Mungu atujalie mtoto afike salama. Asante jamani.
Sasa tu.
Amenilea mimi utoto wangu wote. Yaani mama yangu anaenda kuimba, huyu ananitia mgongoni. Kwa hiyo huyu mama yangu jamani. Mama Bonge mwenyewe. Najua una hata jambo na sio kwa ulivyokuwa unanibeba na ubonge wangu ule. Unanipenda kwa kweli. Huyu ni mama yangu jamani. Karibu mama. Mwanao leo anapata mtoto. Amin.